Baada ya kufanikiwa kufuzu robo fainali kwa kuongoza msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika, mabingwa wa soka Tanzania bara Young Africans huenda wakakutana na mmoja wa miamba watatu kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini au Magharibi. Young Africans ilijihakikishia kumaliza nafasi ya kwanza katika msimamo wa kundi D baada ya kuichapa TP Mazembe bao 1-0 katika uwanja wa TP Mazembe mjini Lubumbashi siku ya Jumapili tarehe 2 Aprili mwaka huu. Kikanuni, mshindi wa kwanza wa kila kundi atakutana na mshindi wa pili wa makundi mengine, hivyo kumalizika kwa michezo ya hatua ya makundi siku ya Jumapili Aprili 2 kumetoa nafasi ya kila timu shiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kufahamu anaweza kukutana na nani. Young Africans inaweza kukutana na Rivers United ya nchini Nigeria, Piramidi ya nchini Misri au US Alger ya nchini Algeria ambazo zimemaliza katika nafasi ya pili katika makundi A, B na C. Hata hivyo, timu hizo zinapaswa kusubiri hadi tarehe 5 ya mwezi Aprili siku ya Jumatano, ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF litachezesha draw ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho mjini Cairo, Misri. Wakati Young Africans ikisubiri draw ya robo fainali, ndugu zao Simba Sports Club nao wanasubiri draw kama hiyo upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku ikitarajia kupangwa aidha na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Esperance de Tunisia ya nchini Tunisia na Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Simba Sports Club imemaliza nafasi ya pili katika msimamo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo kikanuni inapangwa na mmoja wa timu zilizomaliza nafasi ya kwanza katika kundi A, B na D. Mambo ni moto kwelikweli. Simba anakwenda kukutana na vigogo waliomaliza katika nafasi ya kwanza, huku klabu ya Young Africans wakikutana na vigogo watakaomaliza katika nafasi ya pili.